Shida kubwa ambayo inawapata wasichana wengi, ambao wasichana wengi sana wanayo, I mean, yani unakuta wadada wengi hawaamini kwamba they deserve better. Yani wanasema ujionavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo. Sasa wasichana wengi hawajiamini, yani wanaamini kwamba mwanaume anapokuprovidia ni lazima na wewe utaoffer sex. Baby girl, sio lazima wewe uoffer sex, sio lazima. Yani wewe unatakiwa upokee tu, ndio kazi yako, lakini kutoa ni wewe mwenyewe kupenda kwako, yani ni kupenda. Sasa wanawake wameshaweka ile kwamba ni lazima nikipewa kitu na mwanaume na mimi nikampe sex, na mimi ni lazima, yani wameweka kale kaulazima. Hakuna ulazima, hakuna ulazima wa kwamba mwanaume akikupa labda akikusupport kitu fulani labda kiuchumi kama mpenzi wake, ni lazima wewe urudishe asante ya kutoa sex. Hapana, sio lazima, sio lazima. Baby girl, you deserve better. Na ndio maana wanaume wenyewe ni wajanja. Narudia tena, kabla hajakutana na wewe, yani kabla hajakupa kitu, anataka kwanza umpe sex, na wewe mwambie tu hapana. Yani wewe kama una prioritize sex kwangu, kwamba nikupe sex ndio uweze kunisupport, maana yake you are not the right person. You are not, because I am a baby girl and I deserve better. Na kupokea mimi ni asili. Yaani sisi wanawake kupokea ni asili yetu, tumetengenezwa hivyo. Sema sasa huku ulimwenguni tunakuja tu, yani wanaume wanakuwa wanatuzidi akili, wanataka sasa wao ndio wawe wa kupokea, sisi tuwe wa kutoa. Sio kweli, sio kweli. Yaani mwanamke ndio anatakiwa apokee, yaani wewe ndio unatakiwa upokee. Kupokea mtoto wa kike kama msichana, kama mtoto wa kike, kama baby girl ni haki yako, it's your right, ni haki yako kupokea. Na kama upokei, maana yake kuna vitu tu hujavifanya ili kusudi wewe uweze kupokea. Yaani kuna vitu unatakiwa uvifanye. Narudia tena, msichana, kama wewe unajikuta kila ukiwa na mwanaume wako wewe hupokei, wewe unakuwa mtoaji zaidi ya mpokeaji, maana yake kuna vitu tu unatakiwa uvifahamu, kuna vitu wewe huvijui, unatakiwa kuwa trained, ujue ni namna gani unaweza ukawa na huyu baba na akakupa wewe zaidi ya wewe unavyotoa kwake. Si unanielewa? Yaani tuondoe hizi mindset za kwamba tunapopewa na wanaume, wanaume wanapo provide kwetu ni lazima sisi tuwalipe, to pay back, especially ku pay back kwa sex. Wasichana wengi wanaamini lazima a pay back kwa sex. Sio lazima, sio lazima. Kutoa sex ni maamuzi yako.